Biblia inasema hivi, Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9 na wa 10. Nami nitawachagulia watu wangu wa Israeli mahali pa kuishi, niwapandikize, ili waishi mahali pao wenyewe, wasisumbuliwe tena. Nao watu wakatili wanaotumia nguvu hawatawatesa tena kama hapo awali. Mstari wa 10. Tangu wakati nilipowateua waamuzi juu ya watu wangu Israeli, mimi nitawashinda maadui zako wote. Zaidi ya yote, mimi Mwenyezi Mungu nakutangazia kuwa nitakujengea nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 tena, nami nitawachagulia watu wangu wa Israeli mahali pa kuishi, niwapandikize, ili waishi mahali pao wenyewe. Kwa nini waishi mahali pao wenyewe? Wasisumbuliwe tena.
Amen.
Na watu wakatili wanaotumia nguvu hawatawatesa tena kama hapo awali. Tangu wakati nilipowateua waamuzi juu ya watu wangu Israeli, mimi nitawashinda maadui zako wote.
Amina.
Zaidi ya yote, mimi Mwenyezi Mungu nakutangazia kuwa nitakujengea nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wa Mungu tunafikiria Mungu hapendi maendeleo, lakini wacha niwaambie kwamba hakuna mtu anayependa maendeleo kama Mungu wetu. Aliona wanafunzi wana wa Israeli wakiishi nyumba za kupangisha, wakiishi nyumba ambazo sio za kwao. Naye akazungumza na Daudi akamwambia, kwa sababu niliona watoto wangu wanaishi nyumba ambazo sio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi nyumba za kupanga. Mimi Mungu nitawachagulia watu wangu wa Israeli mahali pa kuishi, niwapandikize. Sasa Mungu amenituma nikwambie, hayuko tayari kukuchagulia mahali pako pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema niwapandikize pale. Sema niwapandikize. Ehe, jambo la pili nasema ili waishi mahali pao wenyewe, sio kwenye nyumba za kukodisha, mahali pao wenyewe. Wanaokodisha, Bwana asifiwe. Mungu leo amechoka na kukodisha nyumba kwako. Anasema anataka kukupa kiwanja na akupe mahali pako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kwa nini anataka akupe mahali pako mwenyewe. Pale chini nasema wasisumbuliwe tena. Kesi ya kila mwezi ukiisha, unakuja kuambiwa nimekuja kuchukua ada ya nyumba. Mungu ameshachoka na hiyo biashara. Anasema nitakupa mahali pako mwenyewe ili usisumbuliwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu amenituma juu yake, umechoka. Mungu ameona kilio chako cha kila wakati. Wakati unapata kamshahara lazima utenge nyumba za nyumba, hela ya nyumba. Mungu anasema hapana, nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mahali pako mwenyewe ili usisumbuliwe tena. Kama unaamini na mimi sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la nne anasema, mimi mwenyewe Mungu nimesema nitakujengea nyumba. Kwa hivyo kujenga nyumba hakukuhusu. Mungu ameniambia kwamba nikwambie atakujengea nyumba yeye mwenyewe. Atajua mahali sementi itatoka, atajua mahali bati itatoka, atajua mahali milango itatoka, atajua madirisha.
Shida yako unayapitia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ibada ya kwanza ninataka kuombea watu wanaotaka wapewe nyumba zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya pili nitakuwa na dini na mapepo ya kuonea, lakini Mungu ameniambia ibada ya kwanza nataka kuwapa watu mahali pao wenyewe, nataka kuwapa watu mahali pao wasisumbuliwe tena. Sema nisisumbuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una imani ya kujenga nyumba, kimbia mbele ili nikuombee na niweze kuhubiri. Na kama unataka kukaa nyumba za kupanga, endelea kukaa hapo chini. Wanaosema nimesumbuliwa ya kutosha na ninataka nipate nyumba yangu, nataka nipate kiwanja changu, na unasema hii ni neno langu la kinabii ambao Mungu ametumana, kimbia madhabahuni mwa Bwana, anza kuposesi hiyo neno la Mungu juu ya maisha yako. Mungu amesema atakupa mahali pako mwenyewe ili usisumbuliwe tena. Hataki ukisumbuliwa. Mungu amechoka, anasema atakupandikiza mahali pako mwenyewe. Karaboshandalabakaya, unataka nyumba yako mwenyewe, unataka kiwanja chako mwenyewe, kimbia mbele, kimbia mbele kwa jina la Yesu. Na ukija hapa mbele, waambia Mungu tarehe ya leo unaanza kumshukuru Mungu kwa sababu umechoka, umechoka na kusumbuliwa na ada kila siku. Ni mapenzi ya Mungu uishi kwenye bungalow, ni mapenzi ya Mungu uishi kwa kiwanja chako, ni mapenzi ya Mungu. Alafu anasema mimi Mungu nitakujengea nyumba, mimi Bwana nitakujengea nyumba, mimi Jehova. Anza kuposesi, usisubiri tu nianze kukuombea, anza kuamini. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Mungu ametumana juu yako, amesema amechoka, amechoka na kusumbuliwa. Lakapayete lakapayato lopokoliapa lakatayalabosa lopokuliabashara. Endelea kupandisha imani, anza kujenga nyumba katika ulimwengu wa roho, ipokee, posesi viwanja. Mungu anasema atakupa kiwanja chako mwenyewe, sio viwanja, kiwanja chako mwenyewe, viwanja vyako mwenyewe katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninakushukuru Jehova, maana umeona usumbufu ambao wanao ya leo. Mungu utawapa mahali pao wenyewe katika jina la Yesu. Anza kuomba hela, anza kuomba hela, anza kuomba hela, anza kuomba Mungu akutengee fedha juu ya kiwanja chako. Raposhatarabosa. Thank you Lord. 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 Shantalabos. Nasubiria uendelee kutabiri na uendelee kusema na mimi nitaomba na wewe. Endelea kuweka hiyo imani katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu anataka kukuponya, anatuma neno. Jambo la kwanza, anatuma neno lake. Nasubiria, nasubiria wale waliochoka na kupangisha, endeleeni kuomba Mungu. Sio lazima nikuombee. Mungu ameshasema na Mungu atafanya. Mungu hasemi ajipendekeze, anasema kwa sababu ana kusudi. Katika jina la Yesu, pokea kiwanja chako katika jina la Yesu, pokea nyumba yako katika jina la Yesu, na kutoa na achilia upako wa kutoka kutoka nyumba za kupangishwa na kuletwa kwako mwenyewe. Pokea upako, pokea hela za kiwanja, pokea hela, pokea mabati, pokea matofali, pokea madirisha, pokea tiles, pokea katika jina la Yesu, pokea umeme, pokea maji katika nyumba yako katika jina la Yesu.
Umetumana kwa ajili yangu kwamba utanipa mahali pangu mwenyewe, nisisumbuliwe tena. Baba, nimeshasumbuliwa ya kutosha, na ninakushukuru Mungu maana umeona usumbufu huu. Leo Bwana wa majeshi, umesema utanipa kiwanja na utanijengea nyumba. Katika madhabahu hii siku ya leo napokea nguvu na uweza na mamlaka na hela na ujuzi wa kununua mahali pazuri na kujenga nyumba. Ninakushukuru Mungu maana umesema utanijengea nyumba wewe mwenyewe. Kwa hivyo nyumba nitakayojenga, mfadhili wangu ni wewe. Nakushukuru Mungu, kuanzia leo napokea hela kutoka makao makuu ya